Makaraudia, waheshimiwa wageni wote, waamini wote na wote wenye mapenzi mema waliotufikia, tumsifu Yesu Kristo. Ninalo maneno ya shukrani. Shukrani kwanza kwa Mungu ambaye aliniumba akanifanya Mkatoliki na nikawa padre, na sasa ameniinua na kunifanya kuwa askofu wa jimbo la Bukoba. Ninaendelea kusema kama nilivyosema Jumamosi iliyopita, kweli hii ni neema ya Mungu. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Napenda niwashukuru mababa askofu walioko hapa na baba askofu ambaye alikuwa hapa, Baba Almachius, ambao kwa namna ya pekee wameniunda. Wengine wamekuwa walimu wangu na wamenishauri, wamenielekeza na sasa wamenikabidhi kijiti cha uongozi wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Nawashukuru mababa. Ni mambo mengi ya kusema juu yao, lakini labda itafika wakati mwafaka tuweze kuyaongea hayo. Nachukua nafasi hii kusema asante kwa mapadre na kwa namna ya pekee Monsieur David Mbiligi ambaye amekuwa mwalimu wangu pale Segerea, kwanza Arubia tukiwa kidato cha kwanza, alafu akawa mwalimu wetu katika seminari kuu ya Segerea na amekuwa vikajeno wetu. Tunamshukuru kwa namna ya pekee, tunaomba Mwenyezi Mungu akuzidishie mara mia. Tunawashukuru mapadre walimu wetu ambao wako hapa, na mmojawapo ambaye alikuwa mwalimu wetu na mlezi wangu kabla sijapata daraja la ushemasi, nilitokea parokia ya Katoke kabla sijapata daraja la ushemasi na upadre, na yeye ndiye amekuwa mhubiri wetu, Padre Revocatus Miruko. Tunakushukuru kwa malezi yako na kwa kutulisha neno siku ya leo. Nadhani sote tumeweza kusikia neno alilolitoa. Sijui lilikuwa na tani ngapi, mnaweza mkasema lilikuwa ni tani sijui 1000, sijui tani ngapi. Nashukuru mapadre wote, naendelea kuwashukuru kwa malezi yenu, mashauri yenu ndiyo ambayo yamenifikisha hapa. Nashukuru wanaparokia, mapadre wanaparokia ambao kwa namna ya pekee mko hapa na wengine kwa sababu ya majukumu hawakuweza kufika. Ninawashukuru sana kwa majitoleo yenu na umoja wenu wa watawa na mapadre wa Ishozi, kwa majitoleo yenu na sadaka zenu na sala zenu, ninawashukuru sana. Napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru watawa wa kike na wa kiume ambao mko hapa. Wengi mmekuwa mkinitia moyo, tumekutana katika utume sehemu mbalimbali, mmekuwa nami na kwa sala zenu na majitoleo yenu na ushauri wenu, Mwenyezi Mungu ameweza kuniinua. Nawashukuru sana na naomba Mwenyezi Mungu awazidishie mara mia. Nashukuru watawa wa kiume ambao wako hapa, na wenyewe nasema asante kwa yote ambayo mmenitendea. Nachukua nafasi hii kuwashukuru wafadhili Kuna mfadhili mmoja ambaye amewakilisha wafadhili wote kutoka parokia ya Katoke, na kushukuru Mr. Nkwenge Sixbertus Nkwenge, sijui kama nimelitaja vizuri. Asante sana kwa kufika kwa niaba ya wafadhili wote hata walioko kule Ulaya. Na washukuru sana ndugu zangu, kwanza kabisa walimu wangu wa shule ya msingi ambao wako hapa wakiongozwa na Mwalimu James Kayamba ambaye alikuwa mwalimu wetu wa darasa wakati naondoka mwaka 81, ndiye alijaza fomu akanipeleka pale Rutwa, fomu na kupima uzito. Ninakushukuru sana na washukuru kwani yeye anawakilisha walimu wote ambao wako hapa na wengine ambao Mwenyezi Mungu ameisha waita au tunasema wapumzike kwa amani. Na washukuru tena wanadarasa wangu ambao baadhi ni mapadre wako hapa na wengine ni wa shule ya msingi na wenyewe wapo. Labda wakati fulani na ningeomba mfike hapa tuweze kupiga picha pamoja, kwa sababu usione vyaelea, lakini imefanya nini? Imeundwa. Na wenyewe wasije wakafahamu kwamba ninawasahau. Hapana, ninawakumbuka na mchango wao katika kucheza kwao, hata michezo ya kitoto na yenyewe ndiyo iliyo niunda. Nawashukuru sana. Nawashukuru wote Wanyakanyange ambao mmeungana katika kamati mbalimbali ili kuweza kuandaa na kufanikisha sherehe hii. Ninasema asante sana kwa yote ambayo mmeyafanya. Nashukuru wanaparokia yangu ambapo nilikuwa nafanya kazi Rwamishenye, wakiongozwa na mwenyekiti wa parokia Mzee Medadi ambaye yuko hapo. Ninashukuru na kushukuruni kila mmoja kwa yote ambayo mmenitendea nilipokuwa parokiani, na sasa mmekuja huku kuungana nami katika misa ya shukurani. Asanteni sana. Nashukuru wana diaspora wakiongozwa na Mr. Justus, Mr. Wenceslaus, Maseisilia na Mr. Ruiza na labda yoyote yule ambaye nimesahau kumtaja, lakini wote ninawashukuru. Nawashukuru wanakamati ya Bukoba ambao mmefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba sherehe hii ya huku na maadhimisho ya huku yanafanikiwa. Nashukuru sana wanakwaya wa BCC Bukoba Catholic Choir kwa kutuambia kwamba anayeimba anasali mara mbili, na ndivyo imekuwa siku ya leo. Asanteni sana. Nashukuru watoto wa nyumbani, watoto wa Utoto Mtakatifu, kikundi cha ngoma kutoka Ruzinga na kikundi ninachokiona hapo, wote ninawashukuru. Maana nimeona niongee kabla wengi hawajaondoka, kwa sababu wakati fulani nilikuwa na sherehe ya jubilei. Nilipoanza kuongea tulisubiri zawadi, mambo yote yakamalizika, basi wote wakawa wameshaondoka. Sasa nikawa nashukuru, kumbe wote wameshafanya nini? Wameshaondoka. Na ndio maana nimeamua kushukuru Mapema hivi, na ningeshukuru hata baada ya misa, lakini nilikuwa sijajipanga vizuri. Lakini sasa nawashukuru wote ambao mmejitoa kwa namna ya pekee kufika huku Nazareti, mbali sana. Mnaona kwamba tuko mbali sana, lakini basi Mwenyezi Mungu amependa kuchagua huku. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote.